Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior. Tunaenda kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch pale Afrika ya Kusini katika jiji la Durban. Mchezo huu utapigwa siku ya kesho. Mnyama Simba anataka kukata tiketi kuelekea fainali kama ambavyo imefanyika kwenye klabu bingwa kwa maana ya Mamelodi Sundowns, lakini vile vile Pyramid ambao wameweza kutinga fainali kwa kombe la klabu bingwa barani Afrika ama CAF Champions League. Lakini kombe la shirikisho hukumu ni kesho, Simba dhidi ya Stellenbosch ama Stellenbosch dhidi ya Simba. Mnandi Junior, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko buheri wa afya.
Bwana mnyama Simba kesho mnashuka dimbani kwa vaa Stellenbosch. Kesho mnatoboa
Panapo majaliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kikubwa ni pumzi. Tunaombea wachezaji wetu walale salama, wamalize mazoezi yao ya mwisho leo wakiwa salama, ili mradi kuelekea siku ya kesho mpaka muda wa mchezo wawe salama, waingie uwanjani kwenda kuitumikia klabu yao pendwa, klabu yao ambayo inawapa maisha wao na familia zao hapa walipo na nje ya huko walikotoka kwenye mataifa yao. Maana mataifa yao saizi walikotoka wachezaji wanaocheza Simba Sports wote saizi wananemeka, mataifa yao saizi yanapata pesa kupitia Simba Sports. Kwa hiyo binafsi naamini wanajua majukumu yao. Kikubwa mimi naombea dua wawe salama, waende kutumikia Simba Sports kwenye mchezo wa siku ya kesho ili kupata matokeo ambayo yataweza kutuvusha kwenda fainali.
nini kesho wachezaji wa Simba wafanye na kuweza kuiadhibu Stellenbosch na kujipatia uhakika wa kutinga fainali kabla ya dakika 90 kutamatika?
Kesho jambo la kwanza kubwa wanatakiwa wajue majukumu ambaye yamewapeleka South Africa. Wawe wanajua kwamba nini wanahitaji wana Simba. Wanajua kilichotokea pale Zanzibar Amaan Complex, wanajua mashabiki wamepata matokeo lakini hawakuwa na furaha kiasi hicho. Kwa hiyo wanajua kwenda kutoa zile kero za mashabiki na wadau wa soka ambaye hawakulizika na matokeo ambayo tuliyapata pale New Amaan Zanzibar. Kule wanatakiwa wakafanya mara tatu yake. Wanaamini kwamba tumepata matokeo, lakini kwenye mchezo huu wanatakiwa waingie na option mbili kama tulivyofanya pale Libya dhidi ya ndugu zetu wale Al Ahly Tripoli. Wanatakiwa wapaki basi, lakini pia wanatakiwa washambulie kwa pamoja na warudi kwa pamoja, kwa sababu walifanya hivyo pale na ndio maana tuliweza kuamudu wale Al Ahly Tripoli. Lakini tungesema tumekaa tu nyuma, wale wangeweza kutufunga, lakini tuliwafanyia hivyo kule kwao, lakini hata walivyokuja nyumbani tuliwafanyia hivyo, kwa sababu wao walikuwa wa kwanza kupata goli hapa nyumbani, lakini sisi tukaenda tukafanya comeback, tukarudisha goli na tukawapiga chuma ya pili. Kwa hiyo binafsi tukijiandaa vizuri kwenye mchezo ule tutaenda kupata matokeo yaliokuwa sawa sawa. Kwa hiyo mimi ninachoomba wachezaji wangu waingie kwa nidhamu kubwa, wasiingie kwa kuwadharau Stellenbosch kwa kusema kwamba timu underground kwamba sisi tutaenda tutapata matokeo tu. Mimi naamini wakienda kwa nidhamu kubwa tutaenda kupata matokeo makubwa zaidi kuliko tuliyopata pale New Amaan Zanzibar.
Wanasema timu ikijiandaa vizuri mnaenda kupata matokeo kama ambavyo mlipata pale New Amaan Zanzibar. Kwa nini bwana Mnandi Junior anasema hivyo?
Nasema hivi kutokana kwamba Simba yangu naiamini, naamini na benchi la ufundi lililokuwa bora na kocha Fadlu Davids anataka kuweka rekodi yake katika soka la barani Afrika, kwa sababu hajawahi kuwa kocha mkuu kwenye vilabu alivyopita, lakini kaja Simba amekuja kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo binafsi mpaka sasa tayari amepata matunda makubwa ambayo hakutarajia katika maisha yake kama angekutana naye, kwa sababu CV za makocha zinakuwa kupitia matukio makubwa kama haya. Unapoipeleka timu fainali ama umeibebesha ubingwa, maana CV yako inazidi kukua. Kwa hiyo binafsi mpaka hapa kocha Fadlu Davids tayari CV zake zimeshakuwa kubwa. Saizi anahitajika na vilabu vingi barani Afrika na inawezekana akahitajika hata barani Ulaya, kwa sababu ni kocha ambaye anaonekana na falsafa kubwa sana za kufundisha mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi naamini kama atapambana vizuri kuendelea kutengeneza rekodi yake, mimi naamini Fadlu Davids ataenda kutupa kitu kikubwa sana siku ya kesho.
Bwana, kwa taarifa ambazo zinazagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kocha wa Al Ahly kafungashiwa virago vyake, kapigwa chini. Kwa maana hiyo Al Ahly uongozi wao umeamua kuachana na kocha wao mkuu kutokana na kile kinachoelezwa kwamba ameshindwa kufikisha klabu ya Al Ahly kwenye fainali. Je, ikitokea hilo jambo kwa David Fadlu kashindwa kufikisha Simba fainali, je, na yeye atapewa elimu la kufukuzwa ndani ya klabu ya Simba?
Kwanza kuifikisha Simba mpaka hapa kwake ni bonus. Yaani yeye kuifikisha Simba semi final ni bonus kwake, kwa sababu amekuja yeye na jopo lake wote wakiwa wapya, lakini hata wachezaji wengi amewakuta wakiwa wapya. Umeona bwana. Kwa hiyo kama wachezaji wamesajiliwa wapya na yeye mwenyewe ni mpya, huwezi kumpa malengo makubwa kiasi hicho timu aipeleke fainali na ichukue ubingwa. Lakini mpaka kufika hapa ameweza kukaa na wachezaji kwa muda mfupi na kuelewana nao na wameweza kutufikisha hapa tulikofika. Kwa hiyo mimi naamini hata kama Simba haikuenda fainali, Fadlu Davids hawezi kufungashiwa vilago.
Kwa sababu yeye ndio kocha pekee katika miaka 32 iliyopita ameweza kuipeleka Simba nusu finali. Kwa hiyo huwezi kumfukuza kwa sababu hajapeleka finali na kutuletea ubingwa barani Afrika. Kwa hiyo binafsi Fadlu Davids mpaka hapa kwake ni bonus, lakini bonus hii anaichukua kwake kama somo la kuendelea, kumbe inawezekana. Kwa hiyo anataka kuweka rekodi zaidi, aende finali na alete ubingwa wa Afrika hapa nyumbani. Kwa hiyo binafsi kwake itakuwa ni rekodi ya yeye kujitengenezea maisha mbele ya safari, lakini pia atatutengenezea brandi kubwa sana Simba Sports kukua zaidi. Mpaka sasa tunaingia mikataba ya hela nyingi kila siku. Kwa hiyo hii kupitia yeye Fadlu Davids ndio anasababisha mikataba kina Jeruti inaingiwa hii kwa sababu yake. Au kina Jeruti walikuwepo, kwa nini wasiingie toka miaka 5 nyuma? Walikuwepo kina Vunja Bei, wamekuja kina Sunderland, yeye alikuwepo. Walikuwepo kina Sport Pesa, waliingia mkataba na Simba Sports. Lakini huu ni wakati sasa wa Simba kuingia mikataba mikubwa barani Ulaya, sio Afrika, kwa sababu mzabuni wetu wa jezi anatengenezea vilabu vingi barani Ulaya jezi bora zenye quality wa hali ya juu. Na yeye Jeruti amechokiangalia, anasema ataangalia mahitaji ya wanasimba. Wanasimba wako wengi sana Tanzania, zaidi ya milioni 40. Lakini ukiuza jezi gharama kubwa zaidi, kuna wengine hawataweza kuivaa jezi ya klabu ya Simba. Nimemsikia kwenye mazungumzo yake Jeruti kwamba yeye ataendana na falsafa za klabu ya Simba, ataendana na vipato vya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunaonekana kwamba tumepata mtu sahihi Simba Sports. Tulirukaruka huko, tulirukaruka. Sasa hizi Simba sasa tumedondokea baharini, ambaye si wenyewe ndo tulikozoea kuogelea. Kwa hiyo sasa hizi tunaogelea, hatuna boya wala nini, tunaelea tu katikati ya bahari. Kwa hiyo huu ni muda wetu sasa wa kuenjoy wana Simba Sports. Ndio maana nikwambia sasa hizi kila ninakopita huko nyuma mwiko wanaingia kwenye makalo ya takataka huko. Yaani ukiona kwenye kalo la takataka, kwenye kalo la maji, nyuma mwiko kaingia huko, usishangae. Anamuogopa Simba Sports kwa sababu Simba Sports sasa hizi ishakuwa brand kubwa duniani. Pamoja wao wenzetu ndio wanaongoza kwa bara la Afrika kupeleka barua za malalamiko kasi. Yaani wao wanaongoza kwa kipengele hicho barani Afrika. Timu pekee iko Tanzania ndio inaongoza kwa malalamiko kasi, na ndio inaongoza kwa kupigwa adhabu kasi. Barua karibia 8 washalipa, lakini bado wanapeleka barua za malalamiko. Kwa hiyo wenzetu wanaongoza kwenye vipengele hivi. Shutuma zinawahusu wao kwenye watu wa mpira duniani, lakini sisi tunasifika kwa kuendesha mpira sahihi katika nchi yetu ya Tanzania na katika bara la Afrika, na ndio maana tumepanda mpaka nafasi ya 4. Lakini nakuahidi Simba akidondoka fainali kesho, pap, basi Simba hapo utasikia akapanda mpaka nafasi ya pili. Zamalek National kashaondoka, Zamalek kashaondoka. Kwa hiyo Simba moja kwa moja anaenda kuchukua nafasi ya National yao.
Wewe bwana.
Si kashaondoka Giant. Mwamba kashaondoka kule, gorofa limevunjika. Gorofa 12 zimeshuka jana zote chini. Sasa hivi pale kimebaki kibanda cha Senti Kayumba pale kwa National yao. Hawana gorofa 12 tena, gorofa 12 kwisha. Walizokuwa wanajivunia, tuna makombe 12 ya Afrika. Tumechukua mara mbili mfululizo. Huu mwaka wa tatu tunataka tukachukua liwe letu. Watu wamwambia sio lenu tena. Elida Shabani, wewe John kakae kushoto pale. Subiri UMC tu. Kwa hiyo bwana, mechi ya kesho Stellenbosch dhidi ya Simba. Wachezaji wetu tunaomba mkajitume kwa jasho na damu. Wenzetu tumewaona pale wakifurahi pale Cairo. Wametukumbusha mwaka 2003 sisi tulikesha pale. Tunamtoa Zamalek akiwa bingwa mtetezi. Nyinyi mmeenda kumtoa gwiji la Afrika. Lile tungelitoa sisi. Nchi nzima yetu tungekesha miaka mitatu tunakesha. Lile gwiji la Afrika la mataji ndio linaongoza kuchukua mataji muda wote, na ndio linaongoza kwenye ranki muda wote, ashuki pale. Kila siku yeye namba 1, lakini gorofa 12 zimeshuka jana. Faster tu ziko chini. Kwa hiyo Mamelodi mmetuonyesha njia, mmemnyoosha na sisi tunamnyoosha ndugu yenu kesho. Maturubai yaandaliwe South Africa.
Bwana Mnandi Junior, shukrani sana na nikutakieni kila la heri kuelekea mchezo wenu siku ya kesho.
Na Mwenyezi Mungu vile vile kashatutakia kila la heri mpaka sasa. Pamoja wewe umetutakia kila la heri, lakini kwa uwezo wa Allah naye pia kashatutakia kila la heri. Kesho sisi mapema sana tunainua kwa hapa namna hii.